Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli hii ya Davistar Mata, na nikukaribishe sana leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri, tuko na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu na mambo ambayo ni lazima tujifunze kwa sababu ni muhimu kwetu. Mtumishi, Bwana apewe sifa.
Amina. Baba Yesu asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Mimi niko salama, namshukuru Mungu, amenipa nguvu, amenipa uweza, nimeweza kuona ni kwa neema ya Bwana.
Ndio. Amina, amina.
Ndiyo Baba,
Kuzimu huwa inapanga vifo juu ya watu,
ndiyo sawa,
aidha watu wanajua au hawajui.
ndiyo sawa sawa.
Ni namna gani ambayo mtu kwa kujua au kwa kutokujua anaweza akakata au akajifunza kuwa anaomba maombi ya kuzuia hivyo vitu.
Okay, jambo jema. Kabla ya kuanza mambo yote, tumshukuru Mungu.
Amina.
Baba yangu ketie mahali pa juu, ninakushukuru kwa ajili ya majira na masaa haya ambayo Bwana umenipa kibali tena kukaa mahali hapa kwa ajili ya kuzidi kufundisha wana wako, kuwafundisha wateule wako waweze kushinda ufalme wa shetani. Maana wamesema umetupa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka, nasi Bwana ukasema watu wako wanaangamia kwa kukoswa maarifa. Maana kwamba ni maarifa ya kimungu, si ya kujifunza darasani theology. Hapana, ni maarifa ya kimungu, kujua jinsi gani ya kumshinda shetani na kwa namna gani. Baba, tazama, naomba Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo chako, mapenzi yangu yakavunjike, mapenzi yako yakatimie. Baba yangu, tazama, yoyote ambaye baba yangu atenda kujifunza somo hili, Mungu mpe uwezo wa kushinda shetani. Anapojifunza kusikia mzima, mpe mbinu hizi Bwana zitumie ili amshinde shetani na kuzimu imwachie, maana kuzimu haina mamlaka juu yake. Katika jina la Yesu na tuseme amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hivi tunajifunza kitu kinaitwa kukata kamba za mauti na kuzimu.
Sawa.
Kukata kamba za mauti na kuzimu.
Amina.
Jambo la kwanza, tutambue kitu kinaitwa mauti.
Sawa.
Mauti maana yake ni kufa kwa kitu ama mtu ama jambo fulani. Kwa mfano, tunaposema mauti, kuna mauti aina mbili. Kuna mauti ya kiroho, alafu kuna mauti ya kimwili.
Sawa.
Tunazungumzia mauti ya kiroho.
Sawa.
Maana kwamba mfano, naposema mauti, inaweza ikawa unafanya biashara. Biashara ile una kile unachokianzisha, maana kwamba kinakufa. Maana kwamba ile ni mauti ya biashara. Bwana asifiwe.
Amina.
Na leo mtambue, hakuna mtu anayeweza kupata mateso bila kushtakiwa. Cha kwanza,
Sawa.
unapoona tatizo lolote limetukia kwenye maisha yako, maana kwamba kuzimu walipeleka mashtaka. Wapo wanatoa kwenye tulipojifunza kule nyuma huko mbele kwenye madhabahu, tuliona wapo watu wanaitwa washirika wa madhabahu, ambao ndio wachawi wanaopeleka mashtaka, wanaokuja kwako. Mtu anaweza kuja akakutukana bila sababu, ukimjibu tu anapata shtaka, anaenda kusema nalo kwenye kizimba cha kichawi kwamba fulani amenitukana. Kwa unapoona tatizo lolote kwenye maisha yako, ulishashtakiwa kuzimu, wanakwenda kukushtaki kuzimu.
Sawa.
Mtu akishashtakiwa anawekwa hatiani. Ukishashtakiwa huwa unawekwa hatiani. Mimi kuyajua haya, siku moja nilikuwa naomba, ndipo Bwana akanipeleka nikakuta, nakumbuka mpaka mtu namkumbuka, wamekaa kwenye kiti wanasema huyu jamaa anatusumbua.
Sawa.
Bwana ananiambia hapa wako kwenye mashtaka kwa ajili yako, kuzimu inataka kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo nikagundua kumbe unapoona mtu anapatwa shida, cha kwanza huwa wanamshtaki kuzimu.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndipo anawekwa hatiani. Shida unapoziona, shida unayoona leo mtu wa Mungu, shida ya magonjwa, shida ya uzao, shida ya kazi, kwamba umesoma una vyeti, kazi hamna, umeoa mwanamke azai, unaona kwamba ulikuwa una kazi unashua cheo, haupandi, kila siku uko pale pale, umeanzisha biashara zako. Yani biashara, mtu ana biashara hajawahi kukua. Kama mtaji wake ni shilingi 500,000 hauzidi hapo, kama ni 50,000 hauzidi. Maana kwamba huyo alishashtakiwa. Akishashtakiwa mtu wanafungwa kamba za mauti na kuzimu.
Sawa.
Mtu akishashtakiwa, akishawekwa hatiani, kinachofuatia anafungwa kamba za mauti, kamba za mauti na kuzimu.
Ndio.
Mateso unayaona leo, ulishashtakiwa miaka 3 nyuma, hayajaanza leo.
Sawa.
Miaka 3 nyuma walisha kushtaki kuzimu kwamba huyo mtu mkimwacha atafika hapa. Maana wachawi huwa wana macho, wachawi huwa kuna wasoma ramani, kuna wapunga pepo, kuna wasoma nyota. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 24, nataka tu mnielewe vizuri, wengine pengine nataka mnielewe vizuri.
Sawa.
Naposema wachawi wanaona, wanajua kwamba umeanzisha biashara, hiyo biashara mwisho wake ni wapi, wanajua.
Sawa.
Wachawi wanajua una uzao, watoto wako watafika wapi, wanajua. Kwa wakishajua kwamba huyu ana akili, wanachokifanya wanakwenda kushtaki kuzimu. Wakishashtaki, wanachokifanya wanafunga kamba za mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mateso nayaona leo kwako, shida unayoona kwako, hiyo shida ilishapangwa miaka 3 iliyopita. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ulishashtakiwa, sawa, alafu wanakufunga kamba za mauti na kuzimu. Haleluya.
Amen.
Ninaposema mfano, kuna kamba za mauti, haleluya, kuna kifungo cha utasa.
Amen.
Mwingine wamemfungia mauti ya utasa. Na wanamfungaje? Wanachokifanya kama ni mwanamke asizae, wa wengi wakati ule mabinti wanapokuwa wanaanza kuja kwenye wanaita wengine kama period, kwenye siku zao, huwa wanapenda kuibiwa zile nguo za ndani, ama wanaiba ile damu ya kwenye enzi. Mfano wa mama wengi, mabinti wengi siku hizi wanasema nini zile wanasema wana hanga pampers za pampers, pedi.
Pedi unaweza vaa.
Asa mwingine akivaa ile pedi akimaliza anatupa hilo, kitupa wachawi wanapoikuta ile ni dili kwao, wanashangilia. Wao umetupa ni uchafu, lakini kwao kina faida kikubwa. Wakichukua ile, Bwana asifiwe, wanakwenda wanachukua udongo mfinyanzi, wanatengeneza umbo la mtu, alafu wameiba fedha, wameiba labda wamebeba kwako, labda wamebeba damu, labda ni binti wanataka mfunge awe tasa, wamtengeneze mauti ya utasa.
Amina.
Wanakuja wanabeba ile nafsi yake, wanasema huyu ndiye labda ndo Mwajuma, huyu ndio Mwajuma, sawa. Wanabeba ile damu, wanabeba na ile sanda nyeusi, wanakwenda kuzimu, ona, wanakufunga, alafu wanakupeleka kwenye kaburi ya mtu aliyekufa. Wanachimba kaburi juu ya kaburi, alafu wanaweka, wanasema leo huyu ona tumemfunga kamba ya mauti na kuzimu, hata zaa kama mtu aliyekufa. Kwanza leo huyu mtu amekufa, uzao wake umekufa. Alafu wanafukia, alafu wakimaliza kufukia wanachukua moto, wanakoka moto wa mishumaa ama moto wa kuita yale mashetani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanakutengenezea mauti ya utasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine anafungiwa kifungo cha mauti ya umaskini, Anafanya kazi mpaka anazeeka, hakuna hata kujenga siropu, hakuna hata kununua kiwanja, na anapata mshahara wake. Akipata unapita yule, unakuta wanamzika kwenye mto, vipite kama mto mmoja unavyotiririka.
Vipite viende.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwingine amefungwa kifungo cha kutokufanikiwa, wamemfunga kamba ya mauti ya kutokufanikiwa. Mwingine amefungiwa kifungo kamba za mauti za ndoa, asioe wala kama anaoa leo anaacha kesho mke, yani anaoa leo kesho anaacha. Hivi kweli maiti anakaa na mwanamke au maiti anaolewa?
Hamna. Haiwezekani.
Kwa mwingine amefungwa kifungo cha magonjwa, kwake magonjwa hayabanduki, wamemfungisha ndoa na magonjwa. Mwingine amefungiwa kifungo cha kamba ya mauti ya kutokufanya jambo lolote, ya kutokufuga wala kutokumiliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kamba za mauti na kuzimu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini watu wengi wana sababu kubwa? Kuna sababu mangapi? Kuna mambo matatu yanayosababisha watu wafungwe kamba za mauti na kuzimu. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ni wivu tu, kusababisha mtu akakuonea wivu akufunga.
Sawa.
Jambo la pili ni kisasi cha ukoo. Hakuna watu wanaotunza fitina kama mchawi.
Sawa.
Mchawi akifaona anakabidhi mwanae kwamba ukoo fulani walishanifanyia hivi, hakikisha nipa kisasi.
Ah, sawa.
Kwa haupo wewe uko unashambuliwa. Jambo la tatu, wakutese iwe furaha ya wachawi wanapokushtaki kule uchawini, yani wanapokutesa wao, wanapoteseka kwao ni furaha kule uchawini. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Nisomee Zaburi ya 10, Zaburi 18 mstari wa 4 hadi wa 6. Zaburi 18 mstari wa 4 hadi wa 6.
Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 6.
6 ndiyo
Kamba za mauti zilinizunguka,
anasema kamba za mauti zilinizunguka.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Kumbe unapoona mafuriko ya uovu, unapoona shida kwako hazitoki, unapoona magonjwa yatoki, unapoona chochote kile unachokianzisha kinakufa. Umesoma, una vyeti vizuri, una kila sifa za kupata kazi, lakini unapokwenda kwenye kazi upate kazi, maana kwamba umefungwa kamba za mauti na kuzimu. Yaani wamekufunganisha na kuzimu kwamba huyu mtu ameshakufa. Maana kwamba wengi ambao wamefungwa kamba za mauti na kuzimu wanazikwa kwenye makaburi ama njia panda. Mwingine ni mtu kudharauliwa na watu, yule wanasema ona wamkanyage, yani wanaweka njia panda kwamba akanyagwe, kwa huyu mtu asikubarike.
Sawa.
Tuendelee. Ehe.
Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
Ndiyo mitego ya mauti fa nini?
Ikanikabili.
Ikanikabiri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe unaona, unapoona kwako shida nyingi, unapoona uovu mwingi kwako, unapoona magonjwa ya banduki kwako, unaona umesoma upate ajira, unaona mke wako anabeba, maana kwamba huwa wanamfunga kamba za mauti na kuzimu. Mimba zinaporomoka wanafungwa kamba za mauti na kuzimu wapate sadaka ya damu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna kamba za mauti. Soma na Zaburi tena 116 mstari wa 3.
Zaburi 100.
116 na mstari wa 3.
Zaburi 116 mstari wa 3.
116 mstari wa 3.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka,
shida za kuzimu zilinipata,
shida za kuzimu zilinipata,
naliona tabu na huzuni.
na aliona tabu na huzuni. Kumbe kamba ukishafungwa zile shida za kuzimu ambazo kuzimu wameazimu kwamba fulani asifanye kitu fulani, Utaona ule uovu muda unapokaribia lazima vikupate. Utakuwa ni mtu wa huzuni, wa kusema mimi na mkosi gani? Mbona kila kitu nataka kinakufa? Ulishazikwa. Walisha kufunga kamba za mauti na kuzimu. Haleluya.
Amina.
Kuna mauti ya biashara, kuna mauti ya uzima, kuna mauti ya ndoa, kuna mauti ya uzao, kuna kila aina ya mauti. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Isaya sura ya 51 mstari wa 14. Isaya 51:14.
Isaya 51:14.
Ndiyo.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa
Anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa
atafunguliwa kwa haraka,
atafunguliwa kwa haraka,
wala hatakufa na kushuka shimoni,
wala hatakufa. Nasema hamtakufa wote mliofungwa na kamba za mauti na kuzimu, hamtakufa wala shimoni hamtashuka, biashara zitakufa, ndoa zitakufa, kazi haitakufa, uchumi wenu hautakufa,
wala chakula chake hakitapunguka,
wala chakula kitapunguka. Maana kwamba unapokuwa unaomba, haleluya, unapokuwa unaomba, uombe maombi ya kukata.
Amen. Sawa.
Unakata kamba za mauti na kuzimu kutumia upanga wa damu ya Yesu.
Amina.
Mfano unasema ninakata kamba za mauti na kuzimu, mauti ya ndoa, hizo kamba ambazo walinifunga kuzimu ninazikata kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Nisomee na kitabu kingine, Yeremia 22 mstari wa 28 hadi 10 hadi 30. Kukata kamba za mauti na kuzimu. Watu wamezikwa, wamefungiwa vitu vya ajabu.
Yeremia.
Yeremia 22 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Yeremia.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Je, ndiyo, sawa
Ni chombo kisichopendeza?
sawa.
Mbona wametupwa?
Mnaona kumbe wakisha kufunga huwa wanawatupa watu, wanatupwa. Ehe, wanatupwa wapi?
Yeye na wazao wake, na kutupwa katika nchi wasioijua.
Ndiyo, wametupwa katika nchi. Sasa swali, wakati wanakufunga hizi kamba inategemeana walikuzika wapi. Waporozikwa njia panda. Hawa watu ni watu ambao wanadharaulika, vitu vyao havikai, vinateketea. Waporozikwa makaburini, vya kwao ni vya kufa. Hata kama angepewa milioni 50 itakufa, itaisha, hata jua ilikokwenda. Amesoma, lakini akifika kwenye usairi anaonekana mtu wa ajabu na vyeti anavyo. Wakija wengine hawana sifa, wanapata kazi. Maana kwamba huyu mtu amefungiwa kamba za mauti na kuzimu. Maombi yake, maombi unapokukaa tu hivi baba, unapoona mambo hayaendi, cha kufanya kata kamba za mauti na kuzimu.
Yake. Sawa. Sawa.
Unapoomba jitahidi kutumia malaika.
Sawa.
Kuna malaika. Mimi napenda kufundisha watu wajisimamie wenyewe.
Sawa.
Maana mimi napenda watu wajisimamie wenyewe, sio wasimamiwe. Ukijua ukipewa mtego wa kutega samaki ni mzuri zaidi kuliko kupewa samaki.
Ni kweli.
Mimi nakupa mtego ili utege samaki mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Maana haya ni maombi ya vita. Kabla ya kuomba, cha kwanza unajifunika kwa damu ya Yesu. Ndio jambo la kwanza. Unaweka, unajifunika kwa damu ya nini? Ya Yesu. Lakini jambo la pili, unakwenda kuomba utakaso. Baada ya pale unajifunga tawala za shetani. Kinachofuatia unaita malaika wa Bwana. Malaika hawa unawatuma, unasema hivi, malaika chukua, malaika upanga na kutuma, Nenda mahali kokote ya kwamba nisiweze kufanya biashara. Mfano labda umeona we biashara haiendi, walikonifunga, kama ni kwenye biashara, nenda kokote walikonifunga kuzimu. Kama ni njia panda walisema nisizae, nenda. Kama ni mtoni, nenda. Kama msituni, nenda. Kamba za kila aina, ziwe ni sanda, ziwe ni minyororo, ziwe ni kamba za nira, ziwe kamba za kudu, zote ziwe kamba za kila namna, zote nazikata kwa upanga wa damu ya Yesu. Ukishakata unazichoma. Haleluya.
Amen.
Unakata zile kamba, unajitenganisha na kuzimu na mauti ya kuzimu. Unaiamuru ile mauti ambayo ilikuwa imepandiwa, kuiamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Na ukiomba hivyo utayaona matokeo. Lakini muda mzuri wa kuomba, haya ni maombi ya vita. Omba saa 6 usiku hadi saa 8. Ikifika saa 9 acha.
Sawa.
Maana muda huu ndio unakuta umekaa kwenye vikao vyao. Kwa unapopiga unapiga penyewe. Na kama ni mchana omba saa 6, mwisho saa 9 acha.
Sawa.
Saa 9 omba ya maombi, lakini maombi ya vita usiombe. Hanga unaomba saa 12, unapiga nini sasa? Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Mfano utaona mfano mchana. Ndio maana kuna wakati unafika unaona watu wengine wana ile, ukiona watu wengine ndugu zetu wengine wale wanaadhini. Maana mimi nimekaa na ninajua maana mambo mengi kidogo. Nimekaa maana nilikuwa na mimi huko.
Sawa.
Nimekuwa mwisho, nilikuwa mwisho najua.
Sawa.
Sasa wanapoadhini wanapita ile mkuu wa majini. Kama ni wa waganga anaitwa jini ya kisinsina. Wakati anapopita utaona watu wote wanainama. Utaona waganga wapigira muri. Maana anapita mkuu wao.
Sawa.
Ukiomba saa 6 hadi saa 8 hakuna jini hata kuingia
Amina.
mchana. Mfano saa 8 ni muda wa kishimba na masharifu, muda wa kishimba na makata. Omba saa 8 utawashinda. Kwa unakata kamba za mauti na kuzimu.
Amina.
Amen. Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
Amina, amina.
Kiwa nahitaji, pengine unahitaji kuuliza swali, unahitaji kuombewa, unahitaji pengine uzidi kujua mengi zaidi, mimi ukinipigia simu nitakufundisha.
Amina.
Nataka watu wajue kujisimamia. Leo wachungaji wengi kutoa kufundisha watu wanaona yani wanataka wao kwa ajili wametengeneza kama kitega uchumi. Sitaki kitega uchumi. Nataka watu wafundishwe waweze kumshinda shetani.
Amina.
Kumshinda nani?
Shetani.
Shetani. Wajisimamie wenyewe waweze kumshinda.
Amen. Amina.
Kikubwa tu, ukitaka kuhitaji msaada wa kuombewa, piga simu utaombewa.
Amina.
Hauchajui chochote wala uombwi fedha.
Amen.
Maana kama ni sadaka ishatoa na damu ya Yesu.
Amina.
Ukiwa unahitaji kuuliza, kujua, uliza, utajibiwa. Namba yangu ya simu ni 0684 81 92 81. Hiyo ni Airtel. Muda wote mimi namba ya simu yangu iko online, muda wote napatikana. Na Voda ni 0753 63 30 05.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni awabariki.